Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-aziz al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahu alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha was-samaa bina'an wa anzala minas samai ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Tumshukuru Mwenyezi Mungu
Shika hivi.
ambaye ametujalia uhai na uzima,
Aka hiyo ndo.
twaishi
Shika hivyo hivyo naja.
na kupumua na kutembea duniani kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tazungumzia haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Tazungumzia haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake na haki ya waja wa Mwenyezi Mungu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haki ya waja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na waja wa Mwenyezi Mungu kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani tukufu katika Suratul Baqara, fi Suratul Baqara, ndani ya Suratul Baqara aya ya 22, Mwenyezi Mungu akisema alladhi ja'ala lakumul arda firashan was-samaa binaan wa anzala minas samai ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Hapa katika aya, sababu nuzuli ya aya hii, katika aya hii kuna mambo mengi. Miongoni mwa hayo mengi ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio sababu nuzuli ya hadhihi al-aya. Tadullu hadhihi al-aya ala wahdaniyati llahi subhanahu wa ta'ala, yajulisha aya hii umoja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa sani'u, yeye ndiye muundaji, ndiye mtengezaji. Mwenyezi Mungu ndiye mtengezaji wa mambo, hakuna fundi kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ardhi, ameijalia ardhi kwenu nyinyi. Jaala ni fi'l madhi, lakum hiyo kum ndo fa'ili ambayo fahadha huwa dhamiru almukhatabi, hii ni dhamiri ya mukhatab. Lakum, kwetu sisi sote wanadamu. Al-ardha ni mafuulu bihi mansub, firashan ni hal mansub, hii ni sawagha lilfi'li jaala. Alladhi, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye jaala lakumul ardha, amewajalia nyinyi ardhi, amewapa nyinyi ardhi, ametuwekea sisi ardhi. Firashan, kuwa ardhi hiyo ni tandiko, kwa nyingine dhalulan, walladhi jaala lakumul ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Dhalulan, ardhi imekuwa nyonge kwetu sisi, ilikubali kuwa iwe kama carpet, itandikwe tutembee juu yake. Hiyo ndio maana dhalula. Firasha ina maana dhalula pia. Firasha ni tandiko, ni carpet, ili binadamu watembee juu ya hiyo ardhi. Wasamaa, na mbingu, binaan, kuwa ni jengo, binaan, kuwa ni stara ambayo ardhi ile au mbingu zile Mwenyezi Mungu asema binaa kwa sababu yeye ndiye aliyeziumba. Ni jengo, binaa ni jengo, jengo ambalo limebeba malaika na viumbe vingine tofauti ya malaika. Asamaa tafsiri yake ni juu kwa lugha ya Kiarabu. Asamawati ni mbingu, binaa ni jengo. Wa anzala, na ameteremsha Mwenyezi Mungu minas samai, kutoka mawinguni, maan, maji, ambayo maji yenyewe ni mvua, ay maul matari, maji ya mvua. Fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, na akatoa kutoka kwa hayo maji Mwenyezi Mungu minas thamarati, akatoa matunda. Rizqan, hayo matunda ni riziki, lakum, kwa sisi wanadamu. Matunda hayo yametoka kupitia kwa ardhi, matunda hayo yametoka kupitia kwa maji ya mvua kunyesha katika ardhi. Zote hizo ni neema Mwenyezi Mungu anampamba mwanadamu apate kuishi uzuri. Pasina maji mwanadamu huwezi kuishi, pasina chakula mwanadamu huwezi kuishi, utakufa. Mimea yote duniani pasina maji haiwezi ikawa hai, itakufa. Gari pasina maji pia haiwezi kutembea, itakwama, itagoma. Mwanadamu mwenyewe mpaka kule kuzaana ni maji ya uzao wa mwanaume Kijana kwa mbegu mbili kuchanganyana, hayo ni maji. Wajalna min almai kulla shay'in hayyin, tukajalia katika maji kila kitu kihai kwa sababu ya maji. Uhai wa mwanadamu unatokana na maji, na aliumba maji ni Mwenyezi Mungu. Mwanadamu huyo akaumbwa kupitia na hayo maji, ndio kaona kila kitu hakiwezi kwenda, lazima maji yapatikane. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, msifanye au msijalie, msimfanye Mwenyezi Mungu andadan, kuwa ana washirika wasaidizi. Hiyo ndio maana andadan. Wa antum, na nyinyi, taalamuna, mwajua kwa Mwenyezi Mungu hana mshirika. Kwa nini nisome aya hii? Kwa sababu haki zote za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii zimekusanya, zipo. Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake ameamua kumuumba mwanadamu, kisha mwanadamu yule akajua kuwa ni lazima mwanadamu huyu awe ataishi kivipi, ataishi wapi, atakaa kinamna gani. Kwa ufupi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpamba mwanadamu kwa hali zote mzuri. Mwanadamu ala tangu ako matumboni mwa mama yake, mwanadamu anakula. Asipokula matumboni atakufa. Anakula kupitia mama, mama akila ndiye mtoto ndani ya tumbo anakula kupitia mama ndani ya tumbo. Sasa binadamu anakula tangu hajatoka matumboni, kisha akimtoa Mwenyezi Mungu mtoto ndani ya matumbo alimwekea katika kuishi katika mgongo wa ardhi. Akiishi katika mgongo wa ardhi, mwanadamu yule pia ale, atembee, aishi kwa hali nzuri. Hii yote ni haki ya Mwenyezi Mungu kumfanyia kiumbe binadamu na asokuwa binadamu. Wanyama wote duniani wanakula kama mwanadamu anavyokula, lakini kizaazaa na msiba mkubwa uko kwa mwanadamu kufanya haki ya Mwenyezi Mungu. Uko haki ya mwanadamu kumfanyia Mwenyezi Mungu, mwanadamu hana haki hiyo na wala haitaki hiyo haki mwanadamu. Mwanadamu ni mkaidi, mwanadamu ni mjeuri, mwanadamu hasikii hata akaelezwa. Haki ya mwanadamu kumfanyia Mwenyezi Mungu ni gani na ni ipi? Ni hapa mwisho wa aya Mwenyezi Mungu akisema, fala tajalu lillahi andadan wa antum ta'lamun, msimjalie Mwenyezi Mungu kuwa anawashirika, msifanye kuwa Mwenyezi Mungu ana wasaidizi. Mwenyezi Mungu hawezi fanya mambo peke yake, anao washirika, anao wasaidizi. Hiyo ndio kosa kubwa la mwanadamu ambalo analifanya kumfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio fala tajalu, msifanye au msijalie, lillahi, kwa Mwenyezi Mungu, Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu. Yote hiyo ni ushirikina. Mwenyezi Mungu anashirikishwa hapo. Mwenyezi Mungu anakuwa na hasira nyingi sana. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Ukisema kuna Mungu Mama na Mungu Mwana na Mungu Babu na Roho Mtakatifu, hapo tayari ushampa Mwenyezi Mungu kuwa anawashirika. Na Qur'ani yasema lam yalid, hakuzaa Mwenyezi Mungu, wala yulad, wala hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hana mfano na chochote Mwenyezi Mungu na yoyote. Mwenyezi Mungu hana mfano na chochote, hana mfano wa yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametakasika Mwenyezi Mungu. Ma maana kalimati fala tajalu lillahi andada? Tusome maneno ya al-Imam au as-sahabiyu al-jalil rahimahullahu ta'ala wa ardahu, wa huwa Ibnu Abbas, na yeye ni Ibnu Abbas, sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema fala tajalu lillahi andadan wa antum ta'lamun, msimjalie Mwenyezi Mungu kuwa ana washirika na nyinyi mwajua kuwa Mwenyezi Mungu hana washirika. Ndo wa antum ta'lamun, na nyinyi mwajua kuwa Mwenyezi Mungu hana mshirika. Lao ingekuwa Mwenyezi Mungu anaye mshirika ambaye wanasaidiana naye kazi, basi ingekuwa mbingu haziko ni zingine, ingekuwa ardhi pia haiko nyingine, ingekuwa sisi pia hatupo, ni viumbe wengine duniani wamewekwa. Kwa sababu wanadamu sisi tuna vituko ajabu, tuna makubwa mengi ambayo hayasemeki wala hayaangaliki wala hayazungumziki. Sasa kungekuwa kuna Mungu mwingine asiokuwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, yule mwingine angekasirika na sisi kutoa katika ardhi, kutuangamiza sote. Hakuna mkaidi kama binadamu. Mwanadamu na simba, mkaidi ni mwanadamu. Mwanadamu na bomu, mwanadamu ni mkubwa kuliko bomu. Mwanadamu na mimea, mwanadamu ana akili kuliko mimea. Mwanadamu na malaika, mwanadamu ana akili kuliko malaika. Mwanadamu na jini, mwanadamu ana akili kuliko jini. Na vilivyomo ndani ya ulimwengu mafiha, na vilivyomo ndani ya ulimwengu vyote, mwanadamu yuko powerful. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla kuumba mwanadamu aliumba malaika, kisha akaumba majini, kisha akaumba namba 3, akaumba binadamu. Lakini haki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mapenzi yake kuona kuwa dunia haiwezi kuitwa dunia mpaka aumbe kiumbe kiitwao binadamu. Ndipo hapo akamleta Nabii Allah Adam mwanzo kabisa. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Nyuma Mwenyezi Mungu asema inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Kwanza hapo Mwenyezi Mungu awajibisha malaika kuwa mimi nitaeka katika ardhi kiumbe jina lake aitwa mwanadamu. Malaika wakalalamika mambo mengi sana. Maneno yao ya kulalamika, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa Lak. Haya ndiyo malalamishi ya malaika kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akamwambia, inni a'lamu ma la ta'lamun. Hili ndio jawabu la Mwenyezi Mungu kuwajibu viumbe wake malaika. Hapa mwanadamu kwanza amefanywa haki na Mwenyezi Mungu kwamba kuna viumbe vimemzungumza mwanadamu tabia yake alionayo kabla ya mwanadamu hajakuja duniani kukaa katika ardhi, kuwa tabia yake ni gani. Malaika walijua tabia yetu kabla hatujawekwa katika ardhi, na ardhi hii iliumbiwa mwanadamu aishi juu yake, azikwe ndani yake. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ardhi hii iliumbiwa mwanadamu aishi juu yake, azikwe ndani yake. Je, Mwenyezi Mungu alikuumba duniani uje umuudhi? La. Je, Mwenyezi Mungu alikuumba uje hapa uishi kama mbuzi? La. Je, Mwenyezi Mungu alikuumba uje uishi kama paka? La. Je, Mwenyezi Mungu alikuumba uje uishi kama nguruwe? La. Kwa sababu hawa wote niliwataja na wengineo au ambao sikuwataja hawana hukumu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye alimweka ni mukallafu ndani ya ardhi au juu ya ardhi ni mwanadamu peke yake. Hata malaika si mukallafu katika ardhi, ni mwanadamu na jini ambao hao ndio mukallafun. Kwa nini niseme malaika hayumo? Kwa sababu malaika hajui kumkosea Mwenyezi Mungu. Malaika hakuumbwa na tabia ya kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hajui knowledge ya kufanya madhambi, knowledge ya kukosea malaika hana, hakupewa. Alipewa mwanadamu peke yake na jini, ambaye mwanadamu ni kiumbe cha tatu baada ya kuumbwa jini. Aliumbwa malaika, akaumbwa jini, kisha akaumbwa mwanadamu. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu aliona kuwa dunia haiwezi kuwa dunia mpaka amlete mwanadamu akamilishe kuwa itwe dunia ni mwanadamu. Na wanadamu wakiwa hawako tena, dunia itakuwa hakuna dunia, hakuna kitu ambacho kinaitwa dunia. Je, haki yako waijua mwanadamu kwa Mwenyezi Mungu? Ndio hapo katika aya Mwenyezi Mungu akasema, fala tajalu lillahi andada, nyinyi hamna shukurani. Fala tajalu lillahi andada, nyinyi hamjui haki yenu ya kuwaweka katika dunia, nyinyi hamjui wanadamu. Fala tajalu lillahi andada, nyinyi hamuna utu. Na mimi niliwaumba nyinyi kama watu, lakini nyinyi hamuna utu. Fala tajalu lillahi andada, nyinyi hamna uungwana. Utu ni upi? Binadamu ni upi? Uungwana ni upi? Ndio Mwenyezi Mungu asema fala tajalu lillahi andadan, msifanye kuwa Mwenyezi Mungu ana washirika wake wenye kumsaidia, yeye peke yake hawezi. Hii ndio maana andadan. Wa antum taalamun, na nyinyi mwajua kuwa hilo kwa Mwenyezi Mungu hakuna. Malaika waliwajua kabla, lakini kwa haki yangu lazima niwaumbe, nikawaumba. Kisha Mwenyezi Mungu ndani ya ardhi hii au juu ya mgongo wa ardhi huu, jaala lakumul ardha firashan, amekuwekea katika ardhi firasha, yani ardhi hii alifanya kuwa ni carpet. Wewe ukizaliwa ukitoka utembee. Wasamaa binaa.
Mbingu limestore, mbingu imestore jua, mbingu imestore kivuli, mbingu imestore maji. Zote hizi Mwenyezi Mungu ameziwekea mwanadamu, kwa sababu kabla ya mwanadamu hizi vitu Mwenyezi Mungu zilikuwa ziko, lakini kuoperate zilikuwa za operate baada ya mwanadamu kuletwa. Kama si mapenzi ya Mwenyezi Mungu kutupenda ni yapi? Sisi tulivyoletwa twamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kubakia dunia muda mrefu inabakia kwa sababu ya wema peke yake. Kubakia dunia kuwa mrefu na watu kupata maji na watu kupata riziki ni kwa sababu ya watoto wadogo ambao hawana madhambi. Hal tunsaruna wa turzaquna illa bidhafaikum, hamkuruzukiwa, hamkunusuriwa illa bidhafaikum, isipokuwa kwa hawa wanyonge wenu. Mtu mwenye dhambi akimuudhi Mwenyezi Mungu na asiweze kutubia, Mwenyezi Mungu ana hasira. Ndio ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubu enyi ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu, tubu ila Allahi, tubieni kwa Mwenyezi Mungu. Tubu haiwezi kuwa tubu mpaka uwe umefanya madhambi. Ndio babu tauba ukawekwa kwa sababu sisi ni watu wa madhambi. Madhambi ni sampuli nyingi. Tukasema madhambi si kuna kuua, ni madhambi. Madhambi si ni kumshirikisha Mungu, ni madhambi makubwa sana hayo. Madhambi ni urongo, ni urongo madhambi, urongo ni madhambi makubwa sana. Ukikaa nyumbani ukisema huje msikitini mwaka mzima, hayo ni madhambi makubwa sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakukuumba wewe ukae katika dunia ule na kulala tu. Lengo la kukuumba wewe Mwenyezi Mungu ni kukuumba upate kumsujudia, kurukuu. Moto Mwenyezi Mungu aliwekea mawe. Mwenyezi Mungu moto aliuweka kwa sababu ya yale mawe peke yake. Akhera hakuna kupikwa, akhera hakuna sufuria itakayotokota kule ndio upate kula. Hapana, sufuria yako kutokota ni hapa ufanye kumridhisha Mungu, ndio sufuria yako tayari ushaipika hapa, ushaitokosa, ishaiva. Ukifika akhera kabrini, unaanza kula kustarehe wakati umekufa uzuri. Masala ya adhabu kabrini ni kwa wewe duniani umekaa shaghala baghala. Masala ya adhabu kabrini ni kwa wewe duniani ulikaa shaghala baghala, uliishi vibaya vibaya. Dunia hii inaishi muda mrefu kwa sababu ya wema peke yake. Ikiwa hakuna wema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiyama atakisimamisha. Wa hadhihi al-ayata dalat ala wujudi as-sani, والدليل الثاني وجود هذه السفلية علوية. Hii aya yajulisha kuwa Mwenyezi Mungu aliumba chini. Chini ni ardhi, suflia ni chini, ni ardhi hii ambayo tukanyaga juu yake. Al-ulwiyatu ni mbingu ambayo yatoka jua. Ndio aya yajulisha maneno hayo mawili. Aya yenyewe yajulisha la tatu pia, Ndio fundi. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu, Mwenyezi Mungu aliumba ardhi, Mwenyezi Mungu aliumba malaika, akaumba majini, akaumba binadamu, akaumba kila kitu. Fa huwa sani'u alhaqiqi, Mwenyezi Mungu ndio sani wa hakika. Hata kama kuna mtengenezaji fundi wa makanika, basi Mwenyezi Mungu ndio makanika mkubwa. Kama kuna fundi baharia, basi Mwenyezi Mungu ndio baharia mkubwa. Basi wahaluma jara na mengineo. Wakhtilafu ashkaliha wa alwaniha wa tabaiha wa manafiiha fi mawadhi naf'i biha. Ikhtilafu, tofauti ya maumbile ya sehemu. Ukienda Sweden saa 5 za hapa kule ni usiku, saa 5 za hapa huko ni usiku. Dunia moja hiyo. Ashkaliha wa alwaniha, mchanga wa Makirunge si mchanga wa ugatuzi. Utaenda sehemu ukute mchanga mweusi, ukaenda sehemu nyingine ukakuta mchanga mweupepe, ukaenda sehemu nyingine mwekundu kweli kweli, ukaenda sehemu nyingine dongo la shika hata mguu mpaka uvue viatu kisha mvua, huwezi pita na mguu pia, ni kazi. Watabaiha, tabaiha ni zile pande zake, mashariki ya kutoka jua, kila mahala pana mashariki namna yake. Utaenda Lamu wa kibula chaangalia jua kuchwa, ushangae, kumbe huko ndio magharibi yake. Wa manafiiha, na kila mahala pa manufaa yake na watu sampuli yake. Akija Msude hapa mweusi tititi kama kaa, ukijiangalia wewe na yeye hamko sawa sawa, mpaka acheke ndio utajua binadamu. Ukiona yale meno meupe leo kwenye giza, basi huwezi tambua kama binadamu. Wewe ukiona mweusi, kuna watu weusi kuliko wewe. Wewe ukiona kama mweupe, kuna weupe kuliko wewe. Wewe ukiona kuna mrefu, kuna warefu kuliko wewe. Wewe ukiona akili, kuna watu wenye akili kuliko wewe. Ukiona ni ifriti, kuna maifriti kuliko wewe. Ni wakati wa Misri kumeandikwa pale katika migration, yani mpaka huko na huku kumeandikwa kwa ya dakhila Misri fa'lam anna mithlaka kathir, lakini kwa lugha ya Kimisri katiri, katiri ni Kimisri, yani kathiri. Fahamu kuwa mfano wako ni wengi. Ikiwa wewe ni jambazi, basi ndani ya Misri kuna majambazi kuliko wewe. Ikiwa ni mchawi, ndani ya Misri kuna wachawi kuliko wewe. Ikiwa wewe ni aswali mwema, ndani ya Misri basi kuna wema kuliko wewe. Ikiwa anta alimu, ikiwa wewe ni alimu, ujue kuna katika ndani ya Misri kuna alimu azyadumika, kuna alimu mjuzi kuliko wewe, zaidi yako wewe. Sasa dunia hii tembea, ndio famshu fi manakibiha wakulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Hiyo ni wema na haki ya Mwenyezi Mungu kuwafanyia waja wake ambao ni sisi. Waja Mwenyezi Mungu duniani ni wale ambao hufanya wema peke yake. Wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Hao ndio waja Mwenyezi Mungu. Hawa wengine si waja Mwenyezi Mungu hawa. Hawa wenye kufanya madhambi, kumuudhi Mungu, hawa wenye kufanya machafu, wenye kufanya ushirikina, wenye kufanya ujambazi, wenye usiku hawalali huanga wenzao na kubaka wenzao, hawa si waja Mwenyezi Mungu.
Utakuwaje mwema wewe waanze kudhulumu mwenzako? Kuna wema namna hiyo kweli? Kwa sababu Uislamu, almuslimu man salima almuslimi min yadihi, min lisanihi wa yadihi. Huyo ndo Muislamu. Almuslimu, Muislamu ni aliyemsalimisha mwenzake wake kumtukana ulimi huo, uzie ulimi matusi, wa yadihi, na mkono wake, mkono wako kupiga mwenzake wako, anta muslimun. Walmuminu man amina nnasu au man amina nnasa, na muumini yule ambaye amewapa amani watu wenzani wake, fahuwa muminun, huyo ni mumin. Lakini wewe muumini, wewe ukipita mahala fulani mwizi kweli kweli, fika mahala fulani aruka usiku, fika mahala fulani jambazi, ukifika mahala yani jina lako kila mahala lipo, umekuwa jua basi wewe, na jua kila mahala lipo, lakini jua lipo kwa uzuri. Jua lafaidisha mimea, jua lafanya ile pikipiki kupata wateja, kukimbia mahala apate shilingi 10 3, alishe wanawe, alipe nyumba kodi. Jua hilo, jua lina manufaa, lakini wewe hata hufai, wewe hufai kuitwa jua, wewe ni mzoga. Manake mzoga wanuka, apitaye mahala panuka harufu mbaya, mzoga huo. Wewe ni mzoga, sijua wewe, sema na kusifu. Wewe ni mzoga, tena mzoga wa mbwa, mzoga wa nguruwe, mzoga wa punda, mzoga wa binadamu. Katika dunia nambari moja anaonuka duniani akifa ni mwanadamu, the first class wa kunuka harufu mbaya, they are human being, ni mwanadamu ndio harufu ya kwanza mbaya, kwa sababu hakuna mwanadamu ambacho hali Mchina, angalia Mchina, Mchina ala majongo, mende, nyoka, ala kila kitu. Hata wewe ukafa bahati mbaya, akikuona ukafa atakula, hata wewe utaliwa wewe. Mwenye kunuka duniani namba moja ni mwanadamu. Hawamini, nenda mahala amekufa mtu uingie, wenye wataalamu wa kuosha maiti kwambia mwekee jiwe kwenye tumbo, tumbo lao litapasuka. Nyumba ya 40 watasikia kwamba kwanuka mzoga, wakifungua kata ili kumbe mwanadamu amekufa. Mwanadamu anuka kuliko ziumbe wote duniani akifa. Ndio kaona hata kana uko ghorofa ya 100, huyo mke wako kipenzi chako, your darling, your sweetheart, your peremende heart, ukifa sema uteremshwe kwendewa lakini msikitini hoyo. Kumbe huko msikitini ndio wewe hukutaki kabisa, namba moja hukutaki. Mmoja juzi alikufa, wakati anakufa mkewe alipa habari, anambia ustadhi, wasema akifa asije mtu wake hata mmoja kuja kumshika. Kaambia kwa nini? Sema jamaa zake wote ni wajamaa mala wa dada. Wala nini? Hawa si Waislamu wala si makafiri, hawaendi msikiti wala hawaendi kanisa. Mwenyewe asema akifa watu wake wote wasishike, asema aoshwe msikitini, awekwe msikitini, aswalie msikitini, akitoka msikitini moja kwa moja apelekwe mashauri mazishini kwenye makaburi akazikwe. Unaona, ausia kabla hajakufa, na kweli akafa. Aliusia saa 9, saa 10 kasorobo akafa. Baada ya kuswalisha nikenda, kweli amepinda na moja na mbili amepinda, na alikuwa bodaboda wa pikipiki. Sasa wapeleka akhera huko. Sikwambii kwamba akhera kuna bodaboda, hakuna bodaboda akhera. Bodaboda ni hapa hapa tu, lakini bodaboda yako hiyo ipeleke na kukumbuka kuna kipindi cha swala. Hawaamini kuna kufa, iangalie pua, matundu yake angalia hawa, yaangalia kwenye ardhi, yachungulia ardhini, hey, nitakufa saa yote, nitakufa saa yote. Yaangalie matundu ya pua, yaangalia hawa, matundu ya pua yaangalia kwenye ardhi. Bali kuna zingine zaangalia ardhini, sizitaji hapo, maanake ni aibu. Lakini kuna zingi mwanadamu wewe zaangalia ardhini, yamaanisha kwamba wewe kufa ni dakika sekunde kufa wewe. Haki yako kumfanyia Mwenyezi Mungu ni kumwabudu.
Mwingine auliza, hivi Mwenyezi Mungu hataki kitu, ametuumba tu? Nikamjibu nikamwambia, sikiza wewe. Sasa tuna guarantee, nikikujibu utasilimu? Ah, nijibu tu. Kaambia si ukubali tu, nikikujibu silimu. Akasema ah, wewe nijibu tu. Nikamwambia tuwekea ahadi, ukinishinda mimi nitafanya kuja kanisani na wewe nikikushinda uje huku msikitini uswali. Sema ah, najua utanishinda, lakini wewe nijibu. Hivi Mwenyezi Mungu anatuumba hataki kitu yeye? Nikamwambia wataka. Sasa swala hili ni walimu wengi sana wakashindwa kujibu. Akauliza la pili, ataka nini? Kaambia kwanza umekubali kwamba yataka, si umekubali kwamba yataka? Eh, yataka. Ataka nini? Ataka kwamba wewe umtii tu, usimwasi, ndio atakalo. Hataki Mwenyezi Mungu kuasiwa. Hili ndio kubwa zaidi, Mungu hataki. Ataka wasute tumtii peke yake, ndio atakalo Mungu hili. Je, katika kutii Mwenyezi Mungu aongezeka ufalme wake? Haongezeki kitu. Bali wewe ukimtii Mwenyezi Mungu ni furaha kwa zingo zako. Na kupa example ya haraka haraka kabla ya kumaliza mada. Muone mwanadamu alioingiwa na jini mwilini anavyofanyika, afanyika maruerue. Na kupa example haraka haraka, mwanadamu akiingiwa na jini, kama hujatoa jini hujui, lakini anayetoa jini wajua. Mwanadamu akiingiwa na jini katika mwili wake huwa maruerue. Mtu na fahamu zake na akili zake timamu, afya yake mzuri, lakini ukimzungumzisha una shida gani? Sie ni maruerue, lile dude liko ndani ya mwili lazunguka tu, lazunguka tu, mara kuangalia macho mawili mawili, sijui manne, sita, saba, ya kuangalia haya hilo jini litoe mzima. Ukimwangalia ulikuwa na nini baadaye, kabla hapo ulikuwa na nini? Sina kitu. Kweli nilikuwa na nini? Sina kitu, sina kitu. Jini amemfanya kuwazuka, jini amemfanya kuwa taira. Jini kwao baharini, jini kwao kwenye mapango ya ardhini, jini kwao kwenye mapango ya milimani, jini kwao ni huko kwenye giza giza, huko kwenye misitu ambayo haina watu, ndio jini. Jini kwao chooni. Ndio kama ya chooni, bismillah, a'udhu billahi minal khubuthi wal khabaithi. Pale mtu mpaka wa chooni, kwa sababu gani? Umeenda kutoa mambo yako huko chooni bila kusoma dua. Ndio pale shetani anakusonya, anakusonya, wameingia kwangu bila ruhusa. Kwa pale mkwao. Dunia yawekwa na wema peke yake. Dunia hii yawekwa na wema peke. Na wema wakiisha dunia hakuna. Fahamuni, hawa watu wote hawa wenye kutembeza magari hawa, wana manyumba magorofa hawa, haleluya, wanaazimia sana, wanakaa kwa sababu ya wenye kurukuu na kusujudu. Haya, saa hizi mgome kusujudu na kurukuu, subutu, jua Mungu atalizuia. Mvua Mwenyezi Mungu ataizuia. Riziki Mwenyezi Mungu ataizuia. Kuzaana Mwenyezi Mungu atakataa, hamtozaana. Waweza oa wewe kwa miaka 40 usizae mtoto. Mke wangu na nini? Kwani wewe ndio hutii mimba? Mimi najitia mimba kwani? Kumbe sisi waovu. Ndipo Mwenyezi Mungu akakasirika. Hujaona wewe watu wakaoana, anakaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, akifika miaka 6, tena ni mingi 6. Akifika mwaka wa tatu tu, mawifi huulizana, ndugu yetu huyu ni tasa, hajaza choo peke yake huyu. Mrejeshe kwao. Umetolea ng'ombe, ukamtolea mbuzi, ukamtolea dhahabu, ukamfanya kitanda cha marumaru, lakini huyu hazai kiumbe hapa. Kumbe wakati mwingine sisi wanaume maskini magumegume, sisi ndio maji yetu hana afya, lakini tusingiza wanawake, ni wanawake, wewe mbona upate ujauzito? Na pia mbona hujiangalii? Ndio tabia tulionayo, tusingizia wanawake tu peke yake. Mimi nikacha nguo, huu mwaka wa tatu hata uteme mate, huli makaa makaa. Ngalau huli udongo udongo. Wewe ndio wewe, mbona huli udongo wewe? Wewe mwanaume, hutaki kula udongo wewe? Lakini tuna tabia mbaya tulionayo wallahi, tunasingizia watu wa kike peke yake. Lakini ujue kasoro ni watu wote wawili. Ukiwa duniani kuna zakula zenye kuharibu mwili. Kuna mbio sana pia, yale maji ya kiume nayo huwa hafifu.
Kuna mawazo mengi, ukiwa na mawazo mengi pia huwezi kutia mimba surutu. Mawazo mengi pia. Unasikia mtu kuna nyimbo anasema nanywa pombe nipunguze mawazo, navuta bangi nipunguze mawazo. Unafikiri sikio kuvuta bangi kupunguza mawazo? Ukivuta bangi walepuka. Kisha kunywa pombe uvua nguo, utembea uchi. Wenyewe Wachina wameita uchi. Ni uchi kama are. Ni pombe, uchi ni pombe, uchi ni pombe. Sijui ni kizungu ni Kichina, lakini uchi ni pombe. Ukinywa uchi unakuwa uchi. Ndio dunia hii yaishi yabakia kuwa ndefu kwa sababu ya wema peke yake. Wema ukiondoka dunia nayo imeisha. Fahamu vizuri. Ana Abi Hurairah radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna min ibadillahi yaghbituhum al-anbiya'i wash-shuhada'i qil man hum ya Rasulullah la'allana nuhibbuhum qal hum qaumun tahabbu fillahi min ghairi amwalin wala ansabi wujuhuhum nurun ala manabir min nurin la yakhafuna idha khafa an-nasu wala yahzanuna idha hazina an-nasu. Nitaifasiri haraka haraka kwa muda umeisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Abu Huraira, asema wema duniani ni wale ambao wao wanaishi kama mfano wa malaika. Wema duniani ni wale ambao akiamka alfajiri ajua kwamba lazima nikaswali. Wema duniani ni wale ambao hawajui kujibu mtu vibaya. Wema duniani ni wale ambao hawajui kusengenya mtu. Wema ni wale ambao hawajui kuanga, hata hawajui kuanga ni nini, wala hawajui uchawi ni nini. Hao ndio wema hao. Akiamka alfajiri alazimu asikia adhana imeadhiniwa, mke wangu adhana imeadhiniwa ya alfajiri, sijasikia adhana. Akaondoka akanawa akila msikitini kuangalia adhana imeadhiniwa. Inna min ashrari nnasi an la yuqala fil ardi Allahu Allahu, hakika miongoni mwa uovu wa watu ni kusema katika ardhi Allahu Allahu. Ile ukiona watu wanazikana jeneza tatu tatu, mara jeneza mbili zimeenda msikitini kuswaliwa, zingine mbili asubuhi zikaenda, zingine mbili jioni zikaenda, zingine jioni, zingine usiku za wamwazikana. Kuna sehemu kwa siku kwa ingiza msikitini jeneza zaidi ya tatu, jeneza zaidi ya tatu zaidi ya msikitini. Unajua sababu? Sababu wanamuudhi Mungu na Mungu naye ana hasira, ndo anawarudi. Sasa yule amroga yule na yule amua yule, yule amroga na gari, yule amroga na pikipiki, yule amdunga kisu mke wake, mke wake amemdunga kisu mwanaume, yule amdunga ndugu yake kisu, yule amdunga brother yake, sister yake kisu. Yaani lazima mufe kwa siku zaidi ya watu 50. Hiyo ndio maangamivu Mwenyezi Mungu awaangamiza wale watu ambao hawamtaki Mungu. Kuna watu wakitembea, ukimwangalia mbele waona mwangaza. Innahum unasun yanzuruna binurillah, hakika wao ni watu wanaangalia kwa nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hao ndio wafanya wengine waishi. Hao watu haleluya, nao ndio peke yao wangeangamizwa wote, wote wangeangamizwa, wote wangeangamizwa. Hujaona mtu akaenda kanisani akaombewa siku ngia, miaka ngia, miezi ngia, toka hasipoya akazidi kupagawa, akasema mpeleke mwalimu, mpeleke imamu huyu aweza poa, asome kula bao. Mkweli akaja msikitini akaja akasomewa akapoa. Hujaona wewe? Wanaishi kwa ajili ya watu wanaorukuu na kusujudu, ndio wao wanaishi. Bila watu kurukuu na kusujudu, wallahi watu wote wangeangamizwa. Hii misikiti yote ikiwa haiko, hakuna anayeswali, hakuna anayefunga, hakuna anayemridhisha Mungu, anayemfurahisha Mungu, watu wote wangeangamizwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu hataki waovu. Mwenyezi Mungu hataki dunia ijae watu matariko falaki. Mwenyezi Mungu hataki watu wa kurogana. Mwenyezi Mungu hataki watu wa kubakana. Mwenyezi Mungu hataki watu wa kurukana na kuangana usiku kwenye giza. Watu walala, wakoroma, wewe waruka, waruka na kuwabaka na kuwabaka na kuwabaka.
Mtu akiamka alfajiri umemlimiza kuanzia hapa mpaka Kilifi, amelima shamba lako wewe. Huzengei pesa za halali ukatia kibarua, wasema kibarua ni mzee Alukmani, lazima nimlimishe mimi usiku kucha, nitamlimisha mzee achoke kweli kweli. Tabani ukiamka alfajiri mzee amechoka, mzee una nini? Hata sijui naumwa na mbavu. Una nini? Nasikia kama usiku wote nimelima shamba la watu. Ehe, kumbe ni wewe umemlimisha yeye shamba. Mungu akusubiri siku ya kufa, utapiga nduru wewe, utakoma wewe. Ukimwona mtu apiga nduru siku ya kufa, alikuwa mwovu. Ishara ya mtu ya kuwa mwovu, ishara ya mtu mwovu ni siku ya kufa kwake, utajua. Mke wake aita watu, mume wangu hata anagagaa tu, anagagaa tu. Ukienda basi njoo msomee Yasini, wakimbilia walimu. Hawa walimu wote hawako, nani atamsomea Yasini? Sasa hii madrasa ikifungwa, skuli zikiwa wazi, hakuna hata mzazi mmoja yamchukua mtoto ampeleke wapi kwa nyanya na shangazi. Skuli zikifungwa, manyanya waliokufa na mashangazi waliokufa na mababu waliokufa zamani, sisi wazazi tuwafufua wale wanyanya na mababu, tunasema mwalimu, sasa nataka kupeleka mwanangu Mwakirunge, nataka kupeleka mwanangu Malindi, nataka kupeleka mwanangu Nairobi. Huku kwenye Qur'ani hajikusoma nani atamzika mwendani wako, nani atamzika babako, na walimu wote Mwenyezi Mungu amewachukua wamekufa. Ndio la taqumu saatu hatta la yuqala fil ardi Allahu Allahu, hakitosoma kiyama mpaka katika ardhi kuwe hakutajwa Mwenyezi Mungu, jina la Mwenyezi Mungu, ile Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah mpaka mwisho, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Hizo ni Mwenyezi Mungu ataja, Mwenyezi Mungu aona raha. Sasa hakuna maneno hayo, hakuna aliyekujua hayo, watu wote hawajui, wote wote mmizuka, watu wote ni wajinga, watu wote hawakusoma, watu wote misikiti imefungwa, hakuna kusalisha. Wafikiri kutakuwa kuna tena dunia? Tayari jua litazibwa, lifungwe giza, mwezi hautoki tena. Sasa ardhi yote imetanda giza, hatuonani mbele wala nyuma, hatuonani wala ubavuni. Kiama kimesimama baba. Chungeni, ukisikia adhana kimbia, ukisikia adhana kimbia. Mimi nikifa si nitaswaliwa tu, mie bora nito Saidi tu, nikiitwa Mariamu tosha, nikiitwa Abdala tosha, nikiitwa Shabani tosha, nikiitwa Athmani alhamdulillah tosha mimi. Lakini ukifa ukiitwa Abdala ukuswali, unafaa kuswaliwa makaburini. Namaliza maneno yangu, unafaa kuswaliwa makaburini, si hatufai kuswaliwa. Ni kauli ya kusema kuswalia hii ni elimu ya ukutu hii. Mtu akiwa Muislamu ampiga shahada, mmemshuhudia na shahada zake, basi siku akifa mkijua amekufa, hakuwahi kuja msikitini, mwende naye kaburini kule, umswalie kwenye makaburi pale pale, mtie kwenye shimo lake, kwenye nyumba yake, aishi. Ataishi uzuri, atajua mwenyewe, ataishi na adhabu na kaburi, atajua mwenyewe. Sasa kwa ajili hiyo jiandalie kabla roho haijakatika, kwa sababu utapata tabu. Kuna watu waleta ndoto, mwambie mke wangu basi ita mwalimu kwenye hitima huku kaburini napata tabu. Aliyokwambia uishi duniani kishikalabaka na nani? Aliyokwambia uishi duniani kama kuku nani? Aliyokwambia uishi duniani kama paka nani? Paka hana hesabu, mbuzi hana hesabu, mbuzi haulizi chochote. Shekhe, aliulizwa ni wewe na mimi, utaulizwa wewe. Uliishi kula na kunywa tu duniani wewe, kazi yako kuvaa vizuri, kitembea, I'm the boss, I'm the boss, I'm the boss. Utatandikwa, utaona cha mtema kuni, na ndani ya kaburi utabeba kuni. Isome Qur'ani vizuri. Wa mraatuhu hammalat alhatabi fi jidiha hablum min masadi. Kwa nini abebe kuni ndani ya moto wa Jahannam? Aliishi duniani vibaya vibaya, aliishi duniani na madharau madharau, aliishi duniani kwa kejeli kejeli. Ndio maana akawa hammalat alhatabi, ni mbebaji wa kuni, ni mke huyo wa Abu Lahabi, abeba kuni ndani ya Jahannam.
Na wewe ukiwajifanya husikii sana, uelewelewe wewe utakuwa hamalat alhatab fi nari jahannam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Qala Allah ta'ala: alladhi ja'ala lakumul arda firasha was samaa binaa wa anzala minas samai ma'an fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Ma maana kalimati fala taj'alu lillahi andadan? Wa bihi an Ibn Abbas: fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, ay la tushriku billahi ghayrahu min al-andad allati la tanfa'u wa la tadurru wa antum ta'lamuna dhalik annahu la rabba lakum yarzuqukum ghayrahu wa qad alimtum anna alladhi yad'ukum ilayhi ar-rasul sallallahu alayhi wa sallam min tawhidihi huwa al-haqq alladhi la shakka fihi. Wa hadhihi al-aya dallat ala wujudi as-sani, wa dalilu as-sani wujudu hadhihi as-sufliyah wal-uluhiyyah. Yaqul hadha huwa ikhtilaf ashkaliha wa alwaniha wa taba'iha wa manafi'iha fi mawadi'i an-nafi biha. Qala al-Mu'tazz: faya ajaban kayfa ya'si al-ilah am kayfa yajhadu al-jahid. Wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: inna min ibadillahi yaghbituhum al-anbiya'i wash-shuhada'i. Qil man hum ya Rasulullah la'allana nuhibbuhum. Qal hum qaumun tahabbu fillah min ghairi amwalin wala ansabin, wujuhum nurun ala manabir min nurin, la yakhafuna idha khafa an-nasu wala yahzanuna idha hazina an-nasu. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Qulu bima astaghfirullah.
Astaghfirullah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar, وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فإن التقوى تنجب كريم المآب وتعطي جزيل الثواب. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى جميع الصحابة أجمعين، خصوصا من ذي العصر العريق أمير سيدنا بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالحكمة والصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى من استحى منه ملائكة الرحمن وبالأوائل بتلاوة القرآن أمير سيدنا Athman بن Affan، وعلى أسد الله الغالب مارد المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى أمهم الزهراء البتول فاطمة الزهراء بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعلى عشرة مبشرين بالجنة الذين بايعوا تحت الشجرة رضوان الله تعالى أجمعين إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب دعوات يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.